Wameshinda goli moja dhidi ya KMC, mchezo ambao kimsingi Yanga wamecheza kwa namna ambavyo waliweza kutengeneza nafasi nyingi sana, lakini tatizo la Yanga linaendelea kuwa ni lile lile. Tatizo la Yanga bado ni kwenye eneo la finishing ama kumalizia, na imekuwa ni bahati siku ya leo washambuliaji wa Yanga huenda kama kuna kitu kilikuwa kina kliki kwenye vichwa vyao ni baada ya kumwona Fiston Kalala Mayele pale jukwani, pengine wangeanza kuwaza kwamba huyu jamaa anatutazama, yale ambayo aliyafanya Yanga tunatakiwa tuyafanye sisi, kwa sababu ukitazama wakati wake yeye alikuwa striker peke yake na wengine tu kama kina Mzize ambao walikuwa ni kama wasaidizi, baadaye aliongezeka Kennedy Musonda na vitu kama hivyo, ambaye naye hakuwa anacheza kwenye eneo la namba 9. Lakini sasa hivi kuna mastriker Dube, striker Baleke, striker Mzize, striker Musonda, yani ni wengi kweli kweli, lakini bado pamoja na wingi wao swala la wao kuhusika kwenye magoli imekuwa ni ngumu sana. Hata kwenye mchezo wa leo ukitazama namna ambavyo Prince Dube alikuwepo, kuna namna fulani kama ilikuwa ni kivuli. Kuna muda humuoni nafasi inatengenezwa wakati wanafanya transition, Prince Dube haonekani yuko wapi, na kuna muda wakati anaelekea kutoka, ilifikia wakati sasa ambapo wakati wanaenda kushambulia Prince anasogea pembeni na hajafanya makubwa sana katika dakika ambazo amecheza, lakini Baleke naye ameingia kwa muda mfupi, amepiga shot on target ambalo lilikuwa ni shuti bila shaka kwenye hatihati, Yanga huenda wangepata goli la pili. Nadhani kwa sasa pamoja na kwamba Yanga wanapata matokeo, lakini wasiendelee kuridhika sana na hiki ambacho wanaendelea kukifanya, kwa sababu kuna siku watacheza na timu ambazo zina uwezo mkubwa wa kushambulia ama kutumia nafasi. Leo KMC walikuwa vizuri sana kwenye kuzuia transition ambazo walikuwa wanazifanya kwenda kushambulia, bado hawakuwa na uwezo wa kuconvert zile nafasi ambazo walizipata kuwa magoli. Walipata nafasi na wenyewe. Sasa siku Yanga watakutana na timu ambayo ina uwezo wa kutumia nafasi mbili, moja likawa goli, itatumia nafasi alafu itakaa nyuma na mwisho wa siku wataondoka wakiwa hawajapata matokeo mazuri. Nadhani shida kubwa ya Yanga bado ni eneo la striking. Hapo Gamondi ana kazi kubwa kweli kweli kuhakikisha kwamba Yanga inafunga ama aidha kwa kuwa na target man ambaye watamtegemea kwa kila kitu au kuendelea na mfumo wake wa kutumia viungo kwenye kutafuta ama kupata magoli, kitu ambacho toka msimu uliopita Yanga ilikuwa na mwendelezo huo, kwamba ukitazama kwenye top scorers na aliyekuwa top scorer msimu uliopita alikuwa ni Stephane Aziz Ki, kiungo pure. Sasa hivi pale Jangwani anayeongoza kwa magoli ni Maxi Mpia Nzengeli, magoli mawili. Striker tazama nani amefunga goli lingine limefungwa na Baka. Yani bado unaona ni kile kile kitu kinataka kujirudia kwamba Yanga inategemea sana viungo kuliko washambuliaji. Pengine kama Gamondi atachagua kuendelea na hicho, aendelee na hicho, lakini mastriker wana kazi ya kufanya tena kubwa sana kudhihirisha kile ambacho wamekuja kukifanya pale Jangwani.